Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena, hii ni siku nyingine ya usiku, naenda kuwafundisha jinsi ya kufanya, jinsi unapokuwa umesuka usiku, jinsi ya kuirutubisha nywele yako ukiwa umesuka yebo. Unaona mimi yebo yangu kama hii nimesuka ni muda mrefu hivi sasa paka miezi miwili. Mimi nikisuka huwa sifumui mapema kwa sababu sina mba, sihangaiki na chochote katika nywele yangu. Mimi asili yangu navyokuwa nafanya usiku kabla kwenda kulala, nachukua mafuta napaka kwenye nywele, nachukua mafuta yangu ya maji kama haya. Mafuta haya ni ya Rerozi ya maji. Pindi ninapokuwa nachukua mafuta haya, nakuwa nachukua na pamba, nachukua na pamba kama hivi. Napokuwa nachukua pamba kama hii, unachukua na mafuta yako ya maji kama hivi, unakuwa unabinyia kwenye pamba kwa sababu ni mafuta ya maji. Huwa napenda kutumia mafuta ya maji kulainisha nywele zangu nikiwa nimesuka na kuzipaka nywele zangu nikiwa nimesuka ili ziendelee, maana unapokuwa unapaka mafuta ya maji kuanzia juu kama hivi, yanazama hadi ndani kwa sababu ni mafuta ya maji, yanasambaa kwa wepesi. Unapokuwa unafanya hivi usiku kwenye nywele, unazipaka kwa juu, lakini yanazama hadi ndani kwa sababu hii ni pamba inafyonza. Na unapokuwa unafanya hivi hivi inakuwa ni rahisi kuondoa mba, na hivi pia inakuwa ni rahisi nywele kuota kwa sababu inapata mafuta kila siku kama kawaida, kama tu inavyokuwa imefumuliwa. Ni njia rahisi sana kufanya nywele yako kuendelea kung'aa na isifumuke haraka. Kama mnavyoona mimi nywele yangu, huwezi ukajua kama nimesuka ina miezi miwili sasa hivi, kwa sababu ina shine kulingana na mafuta nayokuwa natumia. Napaka kichwa kizima kama hivi. Hii ni siri ambayo unaweza ukaifanya wewe mwenyewe hata ukiwa nyumbani. Chukua mafuta yako ya maji unayotumia, kama ni ya Rayrozi, kama ni mafuta yoyote, fanya hivi usiku kwenye nywele zako, zipake. Nywele unapokuwa unapaka hivi, unasikia kabisa mafuta yanazama hadi chini ya ngozi. Hii inasababisha kuondoa mba, inasababisha nywele yako isichoke, na inafanya nywele yako inakuwa nzuri na yenye mng'ao kila wakati. Unapaka kichwa kizima. Nywele yangu hata ukiona sasa hivi unaweza kusema nimesuka juzi, lakini ina muda mrefu. Hii inafanya kuondoa weupe mbele kwa wale wanaojua nini wakisuka kunatokeaga nini mbele. Huwa kunatokea kama mba zinasimama, lakini ukifanya njia hii usiku na ukalala, maana nywele yako inabaki na unyevu usiku mzima, kesho inaamka kama vile mpya. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, unaikunja rasta yako kama ni ndefu, unaikunja. Ukishamaliza kuikunja, unachukua kofia ya kulalia inaweza kukufanya ukawa free usiku mzima kama hii. Mimi nalaliaga kofia hii kwa sababu ni pana, inanifanya kuwa free, haibani nywele kama zile zingine zinavyokuwa zinabana nywele na kukatisha nywele, inang'ang'ania. Hii ndo naitumia kulala. Unafunga kichwa chako vizuri, nywele zote unahakikisha zimeenea kwenye kofia, kisha unafunga. Unafunga vizuri, nywele zinakuwa zote zimetight. Baada ya hapo, unaenda zako kulala. Kesho asubuhi ukiamka, ukitoa kitambaa, yani nywele zote zimepata unyevu usiku ule mzima, na nywele zako zitaonekana ni mpya na zenye kupendeza, zinakuwa zimeshine. Baada ya hapo, unachukua tu spray yako unapulizia nywele, basi zinang'aa zaidi. Huo ndio utunzaji wa nywele ambao unaweza ukaufanya nywele zako zikaishi kwa muda mrefu kwenye nywele bila kuwashwa na bila kufumua kiwepesi. Wengine wanasuka wanafumua ndani ya wiki mbili kwa sababu tu hiyo hawajui siri ya kuifanya nywele yako kuing'arisha wakati ukiwa umesuka hivyo hivyo. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyinyi siku hii ya leo, kuwaonyesha siri kubwa ya kuifanya nywele yako kung'aa muda wote na kupendeza. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Tuonane kipindi kinachofuata. Bye.